Mara nyingi Haji Manara analalamika sana kwamba halipwi na Young Africans, analipwa na GSM, lakini ni kitu ambacho kidogo kinaleta maswali mengi, kwa sababu kama klabu ya Yanga haikulipi kama afisa habari, kwa nini unalalamika? Kwa nini unaongea ongea? Kwa nini usiache tu ikaisha? Kwa sababu kama ni mkataba wako umeisha, maana yake Yanga haiwezi kukulipa tena, kwa sababu ile ni nafasi ambayo huwa watu wanapewa mikataba ya kazi, kwamba kuna muda mkataba wako ukisha utaondoka. Manake kama mkataba wa Yanga na Manara ulimalizika, manake hakuna sababu ya Haji Manara kulipwa mshahara na Yanga. Na kama hajasaini mkataba mpya, manake hawezi kulipwa mshahara na Yanga. Kwa hiyo yeye kulalamika kila mara kwamba Yanga haimlipi, Yanga haimlipi, atuambie ana mkataba na Yanga au hana mkataba na Yanga. Kama ana mkataba na Yanga na Yanga haimlipi, manake hilo ni tatizo na anapaswa kudai haki yake kwa sababu ana mkataba na Yanga. Kwa sababu unaposaini mkataba kuna makubaliano ya malipo, manake yale malipo inabidi uyapate kisheria kabisa kwa sababu mmekubaliana. Sasa ikitokea una mkataba na timu halafu haikulipi, manake hiyo klabu inapaswa kuwajibishwa kisheria pia, iitumikie ule mkataba ambao mlikubaliana ikulipe. Manake kama Manara ana mkataba na Yanga, Yanga inatakiwa kumlipa mshahara wake kama kawaida. Lakini kama Manara hana mkataba na Yanga, manake hapaswi kulipa na Yanga, hapaswi kulipwa na Yanga. Hauwezi kulipwa kama una mkataba, manake inabidi ajue maisha yake mengine, kwa sababu ana mkataba na Yanga, ina maana inabidi akae mbali na Yanga. Yeye kama ni shabiki wa Yanga endelee kuwa shabiki wa Yanga, na kama ni mwanachama wa Yanga endelee kuwa mwanachama wa Yanga. Lakini sasa mara nyingi amekuwa anakuja kulalamika kwenye mitandao kwamba Yanga haimlipi chochote, haimlipi chochote. Sasa atuambie ana mkataba na Yanga au hana mkataba na Yanga, ili na sisi tujue namna ya kumtetea, kwa sababu kama ana mkataba na Yanga na Yanga haimlipi, maana yake hayo ni makosa ya kisheria. Tuna uwezo wa kumsaidia kulalamika na akapata haki yake ya kimkataba na kisheria pia vile vile. Lakini kama hana mkataba na Yanga, maana yake hapaswi kutuambia sisi kila siku kwamba Yanga haimlipi, Yanga haimlipi, kwa sababu Yanga haiwezi kumlipa kama hana mkataba. So yeye kama hana mkataba aachane na Yanga. Mambo ya kusema sema Yanga haimlipi, haimlipi, hizo hivyo ni vitu ambavyo haviwezi kumsaidia kitu, kwa sababu klabu inamlipa yule mtu ambaye ana mkataba, na kama huna mkataba na timu maana yake huwezi kulipwa. Nimemsikia mara nyingi tu anazungumza, kuna interview yake pia ambayo amefanya pia na Manara TV, amezungumza pia hilo swala, na pia wakati huo anahusisha na Simba. Lakini pia namna ambavyo anazungumza anasema yeye analipwa na GSM. Sasa kama analipwa na GSM, maana yake ni kwamba ana mkataba wake sio ni mkataba na Yanga, mkataba wake ni mkataba na GSM, na GSM sio Yanga. GSM ni mfadhili wa Yanga na taasisi zake ambazo zinaajiri wafanyakazi wengine. Kwa hiyo ukiajiriwa GSM sio kwamba umeajiriwa na Yanga. Ukiajiriwa GSM utalipwa na GSM. Ukiajiriwa na Yanga utalipwa na Yanga. Labda GSM ikuajiri kwa mkataba wa Yanga, kitu ambacho pia kisheria haipo. Na kama kuna mtu mfanyakazi yoyote wa GSM ambaye analipwa kwenye mikataba ya Yanga Sports Club, maana yake hilo ni kosa kisheria. Maana yake pia maana yake GSM anaitumia Yanga kinyume na vile ambavyo inatakiwa kuwa. So kwa hiki ambacho Manara anakizungumza, mimi sioni hoja yake ya msingi, unless atuambie kama mkataba wake na Yanga upo hai. Kama upo hai sawa, ana haki ya kulipwa na Yanga. Lakini mkataba wake na Yanga kama haupo hai, maana yake hastahili kulipwa na Yanga chochote. Lakini kama mkataba wake na GSM upo hai, maana yake anapaswa kulipwa na GSM kwa sababu yeye ni ambassador wa GSM companies. Maana yake yeye ndio balozi wa makampuni yote ya GSM, na ndio maana anatangaza bidhaa zote za GSM. So naamini kwamba ni mambo ambayo Manara anayajua kisheria. Lakini sasa kwa nini mara zote pia anaihusisha klabu ya Simba? Inawezekana chini chini Manara anataka kurudi Simba lakini hataki kuweka wazi. Inawezekana. Yaani anashindwa kwenda direct. Kwa sababu mara zote ambazo anazungumza kuto kulipwa na Yanga lazima ihusishe Simba. Sasa kwa nini ihusishe Simba kwenye swala ambalo Simba hahusiki? Kitaalamu hapo mnaweza mkaelewa pia kitu kingine. Inawezekana Haji Manara anatamani kurudi Simba lakini anashindwa kujua aanzie wapi. Na ndio maana mara zote akizungumza kuhusu kuto kulipwa na Yanga lazima ihusishe Simba ndani yake. Kwa hiyo nahisi kitu kama hicho. Hizo ni hisia zangu tu ambazo sio lazima ziendane na za kwako by the way. Wewe naye pia unaweza ukawa na mtazamo wako kwenye hilo swala, lakini naamini kwamba inawezekana Haji Manara anatamani kurudi Simba, lakini mimi moja ya vitu ambavyo naviamini kwamba Manara ni mchapakazi mzuri sana na bado Manara ameacha alama kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Yaani utendaji wake wa kazi kwenye idara ya habari umeleta mabadiliko makubwa sana kwenye mpira wetu. Umeleta hamasa kubwa sana, umeleta mabadiliko makubwa sana ambayo hayajawahi kuwepo huko zamani.
Unajua huko nyuma waliwekwa hapa maafisa habari wengi, afisa habari wa Coastal Union zamani, kina Edo Kumwembe akiwa Coastal Union, kina Masau Bwire wakati huko Ruvu Shooting, kina Tobias Kifaru Ligarambwiki akiwa na Mtibwa Sugar. Walikuwepo wengi huko zamani, lakini hawajawahi kuwaga na hiyo amsha amsha. Yaani kwamba ile yeye amsha amsha zile hazijawahi kuwepo. Lakini Manara alivyokuwa tu afisa habari wa Simba, amsha amsha zimekuwa nyingi sana. Yaani kila kitu ni Simba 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 Simba. Yaani Simba ilipanda faster, ikapata status kubwa sana barani Afrika nje ya uwanja, ikakusanya mashabiki wengi. Leo Simba inaongozwa kwa kuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana Instagram ikiwa na watu ya milioni 7 na Yanga akiwa na milioni 4. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu pia Manara alifanikiwa kuitangaza vyema sana Simba. Yaani alifanya brand ya Simba kuwa kubwa Tanzania. Yaani kila sehemu ilikuwa unapita ilikuwa inazungumzwa Simba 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 Simba. So I believe kwamba alama ambayo ameacha Manara kwenye mpira wa Tanzania ni kubwa kuliko mtu mwingine yoyote ile. Na mabadiliko makubwa ambayo kwenye idara za habari ni ambayo yapo kwa yote kayaleta Haji Manara. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kufanya hicho kitu kama ambavyo Manara alikuwa anafanya. Kwa hiyo naamini kwamba Manara amekuwa na mchango mkubwa sana. Sasa kama anahitaji kurudi Simba, aombe tu kazi Simba arudi, kwa sababu bado nafasi ipo na ana uwezo wa kwenda kuhudumu pale vizuri bila shida yoyote ile. Hii mambo ya kuizungumza Yanga unahusiana na Simba na nini, vitu ambavyo haiwezi kumsaidia, lakini kama anataka kurudi Simba arudi tu Simba. Wanaamini mashabiki wa Simba bado wanampenda. Sidhani kama kuna shabiki wa Simba ambaye hampendi Haji Manara, lakini pia tuweke wazi, kama ana mkataba na Yanga na Yanga haimlipi, basi tujue tumsaidie kulalamika. Lakini kama hana mkataba na Yanga, basi Yanga haiwezi kumlipa pia, atuambie wazi tujue. Haya mambo ya kwanza kusema Yanga hawamlipi kitu, hawamlipi kitu, atujue kwamba ndio hawakulipi kitu na mkataba au una mkataba. Tukishajua una mkataba au una mkataba, ndio tutajua kwamba Yanga wanastahili kukulipa au hawastahili kukulipa.